Of course mipango ndo mchawi wa kila kitu. Kuna makundi tushashuhudia msimu uliopita, msimu juzi, namna ambavyo yalikuwa yamepangwa yalionekana kama ni kundi la kifo, lakini walivyoanza mipango ya kila mmoja wao kwenye hao washiriki katika hilo kundi, tulianza kuona kwamba maji na mafuta vinajitenga mapema sana. Lakini kuna makundi ambayo yalionekana pengine ni ya kawaida sana, ila tulikuja kuona kwamba ni makundi magumu. Mfano lile kundi ambalo lilikuwepo na Pyramids, lilikuwepo na Mamelodi Sundowns, halafu umwangalia mtu ambaye alikuwa anaonekana pengine ni mnyonge, nafikiri alikuwepo na Al Hilal. Mtu ambaye alikuwa ni mnyonge pekee ilikuwa ni ile timu kutoka Mauritania inaitwa Nouadhibou. Sasa namna ambavyo kundi lilianza kushika hatamu ni pale ambapo baada ya mechi mbili mbili kila mmoja wote wakawa na pointi 4. Ndo hapo ambapo tukaanza kuona kumbe kuna kundi zito ambalo kwa jicho la kawaida nje ya makaratasi ilikuwa linaonekana ni kundi jepesi sana. Yaani ilikuwa linaonekana wazi kwa Pyramids na Mamelodi kwenda kufuzu kiurahisi tu, lakini mpaka mechi ya mwisho ilienda kuamua nani anakwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo nafikiri haya makundi ambayo ukiyatrace yote kuanzia Champions League na Confederation, kuna watu unaona wana nafasi kubwa ya kwenda hatua inayofuata tena mapema sana, lakini kuna watu ambao unaona wapo katika kundi ambalo kila mmoja akigeuka nyuma kuangalia yupi mnyonge wake kirahisi hawezi kumwona. Lakini kitu kinachokuja ni kwenye mipango. Mfano kundi ambalo iko Yanga. Yanga anaweza akajiona yupo kwenye kundi la kifo kutokana na recent performance na historia ya wapinzani aliyopangwa nao. Misuli aliyonayo yeye akijilinganisha na wapinzani wake yawezekana wanamwacha mbali, lakini tukirejea kwenye 11 dhidi ya 11 ndo kwenye mipango yenyewe, hapo ndo huwa hesabu zinakwenda kufanyika kwamba mimi niko nyumbani kwangu, nikifanikiwa kuvuna alama 9 obvious na kwenda hatua inayofuata. Yaani hiyo ndo pass mark ambayo huwa tunaiona katika group stage unavyoitafuta robo finali. Mtu anayehitaji nafasi ya pili ukiwa na pointi 9 moja kwa moja unaenda hatua inayofuata. Ukiwa na pointi 8 basi kundi liwe lilikuwa gumu katika hali ambayo inakufanya wewe uweze kuipata hiyo nafasi. Kuna watu walishawahi kupata nafasi ya kwenda robo finali wakiwa na pointi 8, lakini mara nyingi ukifikisha pointi 9 ambazo hizo 9 ni mechi 3 tu za nyumbani kwako, fanikiwa hapo, unao asilimia nyingi ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo mchawi ni mipango kama ambavyo Christina Mwagala ameweza kuzungumza.
Ngobia kuna time pia watu huwa wanaiheshimu kumbe football eh?
Lazima uheshimu.
Sawa, twende zetu kwa wawakilishi wengine, lakini huku ni upande wa soka la wanawake JKT Queens hapo Egypt kunako kazi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Masau Bwire kwa upande wake ameweka bayana kwamba lengo lao ni kuleta kombe hapa nchini Tanzania, kombe la michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa